Hello, leo tunazungumzia namna ya kutumia application ya Canva kwa ajili ya kutengeneza posti zako pamoja na kutengeneza matangazo. So ndani ya video hii tutaangalia namna gani ya kutumia Canva, njia rahisi sana kutengeneza posti hizo ambazo unaweza kuzitumia katika page zako kuongeza ukaribu na wateja wako na kutengeneza posti za kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo nisongee sana, tuingie kwenye application ili tuanze kujifunza namna gani unaweza kuitumia katika biashara yako. Hakikisha umeinstall hii, inapatikana katika Play Store. Ukiingia Play Store ukiandika Canva unaipata. Ukishaifungua, ukisha install itakudai ulogin, utalogin kupitia hii account yako ya email. Kitu kingine, hii Canva ina huduma ya bure na huduma ya malipo. Ukiona kuna alama za kama kicrown au VIP ujue ni huduma ya kulipia, na kuna baadhi za template ambazo ziko maana yake huwezi kuzipata bure mpaka ulipie, but kuna zingine za bure, so tutakuonyesha. So kama ukiona hapa chini imeandika Canva Pro, ukiona hivi maana yake ni ya kulipia. So ukifungua application yako kisha login itakuwa kama hivi. Kwa hiyo hii inapoandika reset design, hizi ni design ambazo kama ukishatengeneza zitakuja kwa hapa. So kwa mimi ambaye naitumia ndo design zinakuja hapa, sawa. Okay, hii ni Instagram post. Hapa unapata ideas za kutengeneza Instagram post, sawa. Hapa ni Facebook post, hizi ni ideas za kwa ajili ya Facebook. Hapa ni story, hizi ni resolution idea kwa ajili ya Instagram story yako na Facebook story. Unataka kutengeneza logo, hapa ndiyo sehemu ya logo. Kwa wale wanatengeneza flyers, hapa ndio sehemu. Na hizi unaziona, hizi ni templates ambazo zishatengenezwa na watu na system. So it means unaweza ukafungua and then ukaziedit ukaweka mambo yako mawili matatu. Ila ndani ya kipengele hichi mimi sitakufundisha kutumia vitu vigumu, nitakufundisha vitu rahisi. Ila hii kwanza ni introduction uweze kuelewa. So hizi ni poster, hii ni kwa ajili ya Instagram story. So hii ni YouTube thumbnails. Kama una channel ya YouTube unatengeneza zile thumbnail ambazo mtu akifungua channel yako anakutana pale juu. So hizi ni wallpaper, kama unataka kutengeneza wallpaper ya simu yako. So Canva ina vitu vingi sana. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza upya kabisa ni simple, unakuja kwenye hichi kidude cha plus. It means hapa unaweza kuanza kutengeneza, au unaweza kaamua kuchagua kama ni hapa au kama ni hapa au kama ni hapa. Sawa. But rahisi sana ni kutumia hapa kutengeneza wewe mwenyewe. Achana na hizi templates zinaweza zikakuchanganya kama ndio mara yako ya kwanza, unless labda uamue kutumia muda wako kujifunza mwenyewe kufanya mazoezi. So utabonyeza hiyo plus itafunguka. Resolution tunayotumia ni hii Instagram Post Square. Hii resolution ukubwa wake, size yake inaruhusu kupostiwa katika Instagram, inaruhusu kupostiwa katika Facebook kwa sababu ndio wanaotumia. Kwa hiyo utabonyeza hiyo itafunguka. Na Canva huwa inatumika unapokuwa na data on. Kama unavyoona juu data iko on, ndio inavyotumika Canva. Na mfumo wake huu unaweza kutumia kwenye simu pamoja pia na kwenye laptop au kwenye PC. Na uzuri kama ukifungua hivyo wanakuletea kama unavyoona design, sawa, hizi ni zile templates ideas wanakupa. So it means kwa mfano unaweza ukachagua idea yoyote and then ukaedit ambayo unaiona itaendana na biashara yako. Lakini kama umeiona hii imeandikwa pro, manake hii ni ya kulipia, sio bure. Sawa. Okay, kwa hiyo hapa ni sehemu ya design. Ukitaka kupata idea labda kuhusiana na changamoto yoyote, kitu cha muhimu ni kujua changamoto kwa Kiingereza, ndio utakuja hapa kwenye search, uta search. Sawa. Element hizi ni vitu vya kuingizia katika posti zako. It means kama kuna square kama hivyo nakuwekea, kuna graphic kama hizi, and then kuna sticker kama hizi, and then kuna photos umeona, lakini mara nyingi asilimia photos zake za kulipia. So maana yake unaweza ukaja hapa kama unahitaji kitu cha element unakijua jina lake Kiingereza unaweza kutumia. Kwa mfano kama ukiziona mimi hapa nimetumia labda sales marketing, so it means wanakuletea, tutakuja kujifunza zaidi. Kama hizi unaziona zote hizi juu, hizi zote zina searchiwa kwa kujua majina yake hapa. So gallery hii maana yake kama una picha ndani ya simu yako unataka kuitengenezea tangazo, so hapa ndio kwenye gallery picha zote utaziona, au short ukija hapa juu ambayo inafungua files za kwenye simu zako. Umeona? Okay? Alafu hii achana nayo. Sasa kuna picha ukizitumia katika hizi kipengele kutumia kutengenezea tangazo zinakuja hapa kwenye uploads. So maana yake mara pili kama unakurudia picha haina haja tena ya kutumia gallery. Ukija hapa picha zako za kutumia unazikuta hapa zote. Okay? Sawa, ukitaka kuweka maandishi it means hii hapa text. Kwa hiyo hapo nachagua hii ni kwa ajili ya heading. Hii ni subheading. Alafu hii ni maandishi madogo. So hapa unaangalia hizi sio muhimu sana, muhimu ni hizi, okay? So huko kwengine hakuna haja. Utapoenda kwengine utaambiwa ni huduma ya kulipia. Okay? So hii ni intro, okay? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vipo kwenye nani. Na ukishatengeneza posti yako au tangazo lako, hapa juu hichi kidudu ukibonyeza ndio unaidownload inakuwa katika simu yako. So katika video nyingine tutakuwa tunaelekeza sasa namna gani ya kutengeneza hizo posti ili uweze kuzielewa.